The law of production, kanuni ya kuzalisha, kanuni ya kuwa na kitu. Swali la msingi kwenye finance, what do you have? Una nini mkononi? Wafalme wa Pili sura 4 mstari wa 2 mpaka wa 6. Yule mama, angalia, mume wake amefariki. Mume wake anasema alikuwa mcha Mungu sana, lakini ni mcha Mungu aliacha madeni. Kumbe unaweza ukawa mcha Mungu lakini ukaishia kwenye nini? Madeni. Hebu rudi mstari wa kwanza pale. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii, angalia, huyu mama ni mjane lakini ametoka kwa manabii, mke wa nabii, mke wa mchungaji, mke wa mtume. Akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua kwamba mtumishi wako alikuwa mcha Mungu, hakuna shida, alikuwa muombaji, alikuwa anafunga, lakini angalia kilichotokea. Aliyemuiwa, maanake anayemdai, amekuja ili ajitolee wana wangu wawili kuwa watumwa. Jamaa alikuwa maskini kiwango ambacho alikuwa hana collateral. Hana nini wanaita Kiswahili? Hana dhamana. Ameweka dhamana watoto wake. Ni mtumishi lakini ameweka dhamana watoto wake. Amekufa, ameacha madeni mpaka mke wake anadaiwa na watoto wake wanadaiwa. Manake upako is not a substitution to financial knowledge. Unaweza ukatoa mapepo lakini akishaondoka yatakukomesha. Utatoa kweli mapepo akwambia sawa, sisi tunatoka, lakini Adam mkuu wa shule lazima atakusumbua. Toa mapepo lakini sisi mwenye nyumba kodi yake lazima ulipe. Ndio jamaa alisahau law of production. Akaenda kwa Elisha akamlilia. Elisha akamwambia, ngoja nikufundishe kanuni mama. Kuna kanuni mume wako aliviolate, hakuifanyia kazi. Hiyo kanuni inaitwa the law of production. Fedha zinakuja kutokana na uzalishaji. Akamuuliza, una nini? Akasema, nina chupa ya mafuta. Akamwambia, sasa kaombe vyombo kwa majirani, alafu kuna muujiza nataka niufanye. Lakini baada ya kufanya muujiza hautaishi tena kwa muujiza. Muujiza ni starter. Huwezi ukaishi kwa muujiza siku zote za maisha yako. Muujiza ni nini? Starter, especially inapofika kwenye swala zima la neno la mambo ya nini? Ya kifedha. Akafanya muujiza. Alipofanya muujiza, hebu angalia pale. Hebu tuende mstari wa 5. Soma mstari wa 5. Mstari wa 5. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanawe. Hao akamletea vile vyombo na yeye akamimina. Twende mstari wa 6. Ikawa alipokwisha kujaa vile vyombo akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo, mafuta yakakoma. Angalia mstari wa 7. Sikiliza hapo mstari wa 7, kuna revelation ya muhimu sana hapo. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu Elisha sasa, naye akasema, angalia, enenda ukayauze mafuta haya, ulipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako. Kumbe deni linalipwa kwa kuuza. Bwana, wapige upofu wanaonidai. Unatoa wapi? Anasema deni, kama umepatwa na deni, unachotakiwa kufanya ni kwenda kutafuta kitu cha kuzalisha. Ukishapata kitu cha kuzalisha, kipeleke sokoni. Ukikipeleka sokoni upate hela. Angalia anachomwambia ile kanuni. Anamwambia hivi, ukishauza hayo mafuta, jambo la kwanza lipa deni. Jambo la pili, yaliyosalia endeleza hii biashara na watoto wako ili wasije kupata changamoto tena. The law of production. Mtu asiyezalisha hawezi kupata hela. Na nilikwambia mwanzoni, unaitwa kutokana na unachozalisha. Mchungwa unaitwa mchungwa kwa sababu ya machungwa. Mpapai unaitwa mpapai kwa sababu ya papai. Maanake unachozalisha ndicho kinachokupa jina. What do you produce? Andika pale Mathayo sura 20 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Mathayo 20 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Utaona jinsi ambavyo Yesu anachukia watu kuwa idle. Hataki watu wakae idle. Anasema kwa maana ufalme wa Mungu umefanana mtu mwenye nyumba aliyetoka alfajiri. Unaona ambavyo watu wanaotafuta hela wanaamka mapema. Alafu watu ambao watafuta hela wamelala. Hawaombi, wafanye nini? Yani wamepumzika. Yeye alitoka alfajiri. Si unakumbuka Mo Dewji alitekwa alfajiri? Wakati anatekwa wengine wamelala. Sema alitoka alfajiri kwenda kuajiri wakulima awapeleke katika shamba lake la mizabibu. Tuendelee. Na alipokwisha kupatana na wakulima kuwapa kutwa dinari, aliwapeleka katika shamba lake la mizabibu. Akatoka mnamo saa 3, angalia, akaona wengine wamesimama sokoni wasiokuwa na kazi. Idle people. Siku hizi hawasimami sokoni, wanasimama kwenye Instagram, kwenye WhatsApp, ndio masoko yao huko. Hawana nini? Hawana kazi. Nao hao akawaambia, nendeni nanyi katika shamba langu la mizabibu na iliyo haki nitawapa. Wakaenda.
Akatoka tena saa 6 na saa 9 akafanya vile vile. Hata saa 11, imagine, akakuta wengine wamesimama. Akawaambia, mbona mmesimama hapa mchana kutwa bila kazi? Angalia jibu lao sasa. Wakamwambia, kwa sababu hakuna mtu aliyetuajiri. Akawaambia, nendeni nanyi katika shamba la mizabibu. Si ndio kitu wanafanya siku hizi hiki? Vijana wanasema sina kitu cha kufanya kwa sababu hakuna mtu wa kunini. Mungu anachukia watu idle. The law of production inasema tafuta kitu cha kuzalisha, hata kama hujaajiriwa, tafuta kitu cha kuzalisha. Fedha inafuata uzalishaji. Ndio the law of production.